Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya wenyeji JKT Tanzania na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Jamhuri huko mkoani Dodoma umeweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu kwa goli 1-1. Wenyeji JKT Tanzania ndio walikuwa wa kwanza kupata goli mnamo dakika 36 kupitia kwake Michael Aidani. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, Dar es Salaam Young Africans walikuwa nyuma kwa goli moja. Kipindi cha pili timu zote zilirudi kwa nguvu kutaka kutafuta goli la kusawazisha kwa Dar es Salaam Young Africans, nao JKT Tanzania wakitaka kulinda na kutafuta goli la kuongeza kwa upande wa kwao. Lakini hata hivyo Dar es Salaam Young Africans waliweza kufanikiwa kuokota dodo kwenye mwarobaini baada ya kipa wa JKT Tanzania kufanya makosa baada ya Haruna Hakizimana Niyonzima kupiga mpira mrefu ulioonekana kuwa hauna madhara. Aliucheza vibaya ambapo aliupangua na Patrick Sibomana hakukata, akaukimbilia na kwenda kumalizia na kuweza kuisawazishia Dar es Salaam Young Africans goli hilo ambalo lilikuwa limewanyima raha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na kusababisha Dar es Salaam Young Africans kutoka na pointi moja muhimu katika mchezo huo, ambapo mchezo huo mnamo dakika 86 nusura uvunjike baada ya wachezaji kuanza kushambuliana kwa Lamine Moro kumlukia mchezaji wa JKT Tanzania kwa kumkanyaga kiunoni na kumsababishia maumivu, kitu ambacho kilisababisha vurugu kubwa. Hata hivyo Lamine Moro aliweza kutolewa kwa kadi nyekundu na nahodha wa JKT Tanzania Mwinyi Kazimoto naye akionyeshwa kadi nyekundu. Hadi mchezo huo unakamilika, magoli ilikuwa ni 1-1 na timu hizo kugawana pointi 1-1. Basi kwa matokeo, msimamo na habari mbalimbali za michezo, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.